Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuposti video ya Luludiva na Kevin Sowax. Luludiva na Kevin Sowax. Ameposti bwana hii video Juma Lokole na kutia neno akidai kwamba Lulu wangu na kuita tena Lulu wangu, hujawahi kuniangusha, mchune mpaka pua zirudi kukaa sawa. Yani hujawahi kuniangusha kabisa, mchune mpaka akiona simu yako aone zombi anapiga. So Juma Lokole anasema Luludiva amchune Kevin Sowax ex wa Hamisa Mobetto mpaka ajute kuzaliwa. Anasema kwamba mchune mpaka pua zake zirudi sawa, mchune mpaka akiona simu yako aone zombi anapiga. Sasa comment za watu hapa ni nyingi kwa Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kuongea bila kumweka Hamisa umeshindwa kabisa Juma Lokole. By the way, Juma Lokole hapa ameendelea kwa kusema kwamba sema hizi pesa bwana. Kwamba sema siku hizi pesa hana nasikia. Anadhani wewe ni Hamisa. Juma Lokole anasema hivyo kwamba mchune mpaka akiona simu yako aone kama zombi anapiga. Anadhani wewe ni Hamisa. Sema siku hizi nasikia pesa hana. So Juma Lokole, hiyo ndo caption yake amalizia mwishoni. So huyu hapa anasema kwamba yani Juma Lokole huwezi kuongea kitu bila kumtaja Hamisa. Huyu akaja akasema Hamisa kaingiaje hapo Juma Lokole? Huyu akaja akasema kwamba shida sio kuchuna, huyo Kevin mwenyewe hela ya kuchunwa sasa anayo. Huyu akaja akasema kwamba ukisikia kufa kupokezana ndo hii sasa. Kwa hiyo na ile harusi yake hakuna tena. Huyu akaja akasema shida ni nyota. Hamisa nyota yake ni kali sana. Hawezi kumfikia hata ataishia kubebwa bure tu. Kwa sababu kwamba Bongo ikitokea mwanaume mmoja na ukimwi basi atawaambukiza wasanii wote wa kike, maana sio kwa danadana hizi wanazopokezana. Lo, yani ukiangalia wasanii wengi wa kike wa Bongo alafu nyumbani kwamba yani ukiangalia wasanii wengi wa kike wa Bongo alafu nyumbani uwe na mtoto wa kike aseme naye anataka kuwa msanii, unaweza kumpiga na chupa ya chai kichwani. Okay, hapa katikati amekosea lakini nimemuelewa. Huyu akaja akasema kwamba wasanii kwa kupishana wenyewe sio shida zao kabisa. Huyu akaja akasema kwamba dada yake Cox dawa yao. Huyu akaja akasema Hamisa kaingiaje hapo Juma Lokole, acha unafiki. Hamisa alijitegesha mwenyewe. Kwamba Hamisa kaingiaje hapo Juma Lokole, acha unafiki, au unafikiri Hamisa alijitegesha mwenyewe? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu dada hana aibu kabisa ise. Nicole naye alipita, bora Hamisa akawaachia uchafu wao. Huyu akaja akasema kwamba hivi mnafikiri hela ya mwanaume inatokaga kirahisi? Muda wa kuomba hela ni kichwa kinawaka moto. Uombe ieleweke wi. Ana maana gani huyo? Hivyo mnafikiri hela ya mwanaume inatoka kiurahisi? Muda wa kuomba hela ni kichwa kinawaka moto. Anasema kwamba uombe ieleweke wi. Au akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba ila mastaa wa Tanzania bwana, vichwani ni empty kabisa. Ni umalaya ndo unawaweka mjini. Yani they are cheap, cheaper, cheapest. Anasema ukiwa na hela ni kujipigia tu. Huyu akaja akasema umalaya mtupu, mmeshaambiwa wanaume ni wachache sana. Huyu Luludiva si mke wa mtu huyu jamani, ama wasanii wa Tanzania. Asante Mungu, Zuchu wangu hana haya mambo. Siku zote alikuwa hana bwana kumbe. Huyu akaja akasema atakopwa huyo. Haya, wadangaji wa kishua. Aibu naona mimi jamani, kuimba kupokezana. Hawa wasanii watakuwa na ukimwi kwa sababu kwamba uzuri hainaga makombo. Huyu akaja akasema kwamba haujalala tu mpaka sasa hivi.
Huyu akaja akasema kwamba tunamalizia kiporo cha jana. Huyu akaja akasema huyu Mbondei kweli mlango wa nane, kwamba huyu Mbondei kweli mlango wa nane. Kwamba huyu Mbondei kweli mlango wa nane. Kaa. Huyu akaja akasema kwa kweli kama ni Mbondei anatuaibisha sana. Huyu akaja akasema mchune na yeye atajuta kuzaliwa. Huyu akasema kwamba wasanii wa Bongo bwana, njaa ni mbaya sana. Njaa ilimfanya Yuda akasaliti chama. Huyu akaja akasema kwamba jamani, harusini na kuondoka sawa wanaweza kwamba jamani harusini na kuondoka sawa, wanawezaje wenzetu, hakuna hata kuzoeana kidogo jamani. Huyu akaja akasema kwamba si ni kama Mzungu na Zailisa walivyobebana kwenye show ya nani vile, kwa sababu kwamba acheni kumtaja Hamisa jamani na kumkompea na mtu mwingine. Anasema kwamba have respect kwa Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba anapita alipopita Hamisa, wanawake wa Dar es Salaam bwana akili zao kisoda kabisa. Mabogas. Huyu akaja akasema kwani Hamisa alikopita mume wake ni kwani Hamisa alikopita mume wake ni bikra. Anasema kwamba au kuna waliopita. Huyu akaja akasema shangaa na wewe, aibu sana hii. Cha ajabu kwani nini hapo ubaya ubwela? Kwa sababu kwamba kumbe kuna ajira ise. Walai nimesikitika sana jamani. Kama hakuona pengine vile. Huyu akasema kwamba kwani Hamisa alimkuta bikra au? Kwa sababu kwamba kwani Hamisa alimkuta jamaa bikra. Huyu akaja akasema kwamba hawa ndio wabongo, hawa ndio wabongo. Anasema kwamba ingelikuwa ni magonjwa basi hapo washaisha wote. Kwa sababu kwamba hebu tuoneshe hayo, kwamba hebu tuoneshe mwanaume wa peke yako ndugu yangu. Huyu akaja akasema mbona Hamisa alipita alipopita yule dada muigizaji Alozana Aziz Ki na kuolewa kabisa ndoa. Kila mtu na bahati yake bwana. Sasa kwamba hii nchi bwana ni kupokezana tu. Huyu akaja akasema kwa kweli watu mishipa ya aibu ishachomoka kabisa da, ila umalaya jamani huu ni mbaya sana jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba by force by fire. Huyu akaja akasema maisha mlifeli. Huyu akaja akasema pia kwamba usanii ni kazi sana isee pu. Huyu akaja akasema hii ni ya zamani ama? Huyu akaja akasema kwamba ya JP 2025 wasanii wa Bongo bwana du mpaka kinyaa. Huyu akaja akasema kwa hiyo alikuwa anangoja zamu yake ifike. Huyu akaja akasema pia kwamba merry go round imeanza. Huyu akaja akasema kwamba wakati anamchuna na yeye anapigwa show, akirudi home anaiwashia feni. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaikamia pesa yao hao. Anasema kwamba atajuta Huyu akaja akasema kwamba huyu naye wivu tu, kisa Mobetto alipewa range na yeye anaona huenda anaweza akaokoa kitu.